Licha ya juhudi za serikali kuimarisha sekta ya kilimo kupitia mikakati mbalimbali, wakulima mkoani Geita wanasema utekelezaji wa mikakati hiyo unakwamishwa na changamoto zinazosababishwa na baadhi ya wasimamizi wa sekta hiyo. Wakizungumza katika mkutano wa wadau wa kilimo uliofanyika mkoani Geita, wakulima hao wakiwemo Fortunatus Paulo na Sakumi Makungu wamesema kuwa pamoja na juhudi za serikali kusambaza pembejeo kama mbolea, mbegu na viuatilifu, bado wanakabiliwa na changamoto ya ucheleweshwaji wa pembejeo hizo. Hali hii inasababisha athari kubwa kwa uzalishaji wa mazao yao. Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya COPRA, Irene Mlola, amesema kuwa moja ya mikakati ya kuboresha mazingira ya wakulima ni kuhakikisha wanapewa elimu kuhusu umuhimu wa stakabadhi ghalani pamoja na matumizi sahihi ya mbolea ili kuongeza tija katika kilimo. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita, Martine Shigela, amesema serikali inafuatilia kwa karibu changamoto zinazowakabili wakulima kwa lengo la kuhakikisha kilimo kinakuwa chenye tija. Amesema pia kuwa serikali inalenga kuwekeza mazingira bora yatakayowezesha wakulima kupata bei rafiki kwa mazao wanayozalisha. Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita, Nicolaus Kasendamila, amewataka wakulima kufuata utaratibu wa kujiandikisha rasmi ili waweze kusajiliwa na kupatiwa mbolea kwa matumizi sahihi ya kilimo. Mkutano wa wadau wa kilimo umehitimishwa kwa ahadi ya kushirikiana kwa karibu kati ya serikali, wakulima na wadau wa sekta hiyo ili kuhakikisha kilimo kinakuwa chenye tija na kuleta maendeleo kwa wakulima Geita na Tanzania kwa ujumla. Hii ni News Update Media.
Tumeambiwa mbolea nani ya mbegu za alizeti, mchakato ukianza tunakuja kuzipokea alizeti mwezi wa 5, na sisi wakulima tulishakuwa wataalamu bila kusoma, tunafahamu nikifika mwezi wa pili naanza kupanda alizeti, mbegu nakuja kuipata mwezi wa 5. Hayo ndiyo yanayotuangusha mchakato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbolea tumeambiwa, nashukuru sana mmeshafungua kituo kwangu pale, ila wale hawakuwa na elimu ya mbolea, lakini bado ile ile michakato ya mbolea nimeipokea mwezi wa 11.
Simamia zoezi hili waweze kufanya mchakato kwa haraka sana, ili sisi wakulima tuweze kuuza mazao yenye tija. Na sisi kama viongozi tutashuka kule chini tukawaelimisha wakulima ili waone nini maana ya faida stakabadhi ghalani. Naomba kuwasilisha.
Kwa hiyo taasisi sasa ya COPRA malengo yake makuu kwanza ni kusimamia ubora na kuwezesha mazao kukidhi viwango vya kitaifa na kimataifa. Cha pili, kuongeza tija kwa kuwajengea uwezo wa wakulima pamoja na kukuza ubunifu na matumizi ya teknolojia katika mnyororo wa thamani, na hili tutafanya kwa kushirikiana na wote walioko kwenye mnyororo huo. Lakini vile vile kuboresha upatikanaji wa takwimu, kuunganisha wadau kwa ajili ya ukuaji wa sekta kama ambavyo tumefanya.
Kikao ambacho ni mahususi kwa ajili ya kuangalia njia mwafaka itakayowasaidia wakulima wetu kupata bei nzuri katika mazao ambayo wanayazalisha. Mwaka jana kwenye stakabadhi ya ghala tulianza uzinduzi kule Nyang'hwale na tulifanya kwenye zao la dengu, na mafanikio kwa wenzetu waliotoka Nyang'hwale wanaweza kushare experience ya miaka mingine na mwaka jana ili kuona utaratibu wa stakabadhi ya ghala unavyoweza kuleta manufaa.
Mwaka juzi changamoto kubwa kwa mazao mengine ambayo tumeyazoea ilikuwa ni mbolea, lakini leo kwa mara nyingine nimshukuru sana mkuu wa mkoa Martine Shigela na timu yake ya mkoa, kwa mwaka huu imekuwa kinyume chake, mbolea zimefika, isipokuwa watu wanapandikiziana maneno ambayo sio sahihi, kwamba sasa badala ya upungufu wa mbolea, wapo baadhi ya watu wanasema mbolea sasa zinaua mashamba. Sasa ni juu ya wataalamu wetu wa kilimo kutoka maofisini kwenda kule kuzima kabisa ndoto hizo. Mimi Wanageita niwaambie tu, nimekaa Mbeya kama katibu wa chama kule, mtu ukimnyima mbolea kama anapata nafasi ya kukufanyia mabaya anaweza akafaa, na wanapata mazao mengi kwa maeneo kidogo. Nakuta bibi kizee kule Mbeya anahitaji hata umwekee kwenye kilo 2 za mbolea atakuona wa maana zaidi kuliko kumnyima hata kilo 2. Kwa mimi nasema tu kwamba Chama cha Mapinduzi kinawaasa wakulima wa Geita tujitokeze kufuata taratibu za serikali yetu, tujiandikishe, tusajiliwe, tuzitumie mbolea.